Na kama tulivyokuambia pale awali, leo tunaangalia masuala ya bima. Kwa hivyo kama wewe ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni Mkenya tu wa kawaida, yani mtu ambaye anaelewa umuhimu wa bima, basi leo ni siku yako ya kuweza kujadiliana haya masuala ya kuhusiana na bima bora kwa taifa. Tuko na Titus Osero ambaye ni Deputy Director Actuarial and Data Analytics, Insurance Regulatory Authority, IRA. Masuala ya buying insurance safety via licensed providers and intermediaries ndio masuala ambayo tunayangalia asubuhi hii ya leo. Karibu sana katika studio zetu za Radio 47, Bwana Titus Osero.
Asanteni sana. Yes.
Nimefurahi kuona leo. Kuna swala moja nilikuwa nataka nikuulize haraka haraka tu, manake unajua tumekuwa na taarifa za habari hivi majuzi tu kwenye vyombo vya habari vingi tu na hapa katika Radio 47 kwamba ukame ambao ulikuwa umepiga, yani mvua ilikuwa hainyeshi, tukaona kuna watu wengi kule Kitale wanalia mahindi yamekauka nini na kadhalika, na hali kadhalika pia hapa studioni tumekuwa tukisema kwamba ukiwa na bima kwa mfano kama mkulima ya mimea yako na ulikuwa ile mimea yako umeweka katika bima kama mahindi na mimea mingine kama wheat na kadhalika. So wale wakulima ambao walikuwa kwa mfano wamechukua bima, manake niliona mama mmoja pale ana karibu ekari 100 za mahindi.
Akasema kwamba amespend 10 million.
Yes, 10 million shillings.
Spend 10 million kupanda mahindi, mimea na kadhalika. Na amesema kwamba haoni akiregesha hata robo.
Yes. So let me ask you this question. Nilikuwa nataka ukikuja nikuulize hilo swali tu. Kwa mfano angekuwa amechukua bima ya kulinda ile mimea yake, what would have happened?
Asanteni sana. Kama angekuwa amechukua bima ya insurance, angelipwa na insurance company kwa hiyo hasara amepata. But sana sana ile sita unapata is that watu wengi hawachukui bima. Sasa kama una bima ya hasara, hata mimi niliona ya almost 10 million alikuwa ametumia kupanda mahindi, kupalilia na hiyo.
Uliona, yes. Yes, 10 million.
But kama angekuwa na bima, bima ingemlipa.
So, bima ingecover.
Ingecover hiyo loss amepata. Tuseme ingekuwa 100%, but at the end of it all angelipwa na insurance company.
Angepata kafueni kidogo.
Angepata kafueni.
Ndo niulize ndugu yangu, now that kuna bima nzuri kama hii, na unajua ukulima ni swala la pata potea kusema kweli. Wakati mwingine unafurahia na unaweza kufurahia kwa muda mrefu, lakini wakati kama huyo mama tu hakutarajia kwamba this season atapata hasara kama hiyo. So Wakenya wamekumbatia hino bima katika masuala ya ukulima, ama ni kwa asilimia ngapi ndio Wakenya wanachukua bima ili kukinga mazao yao?
Sio asilimia kubwa sana. Kwa sababu saa zingine majanga kama hii imepatikana saa hii, Wakenya wengi hawaitarajii. Wanasema kama ni mvua itanyesha, mahindi yangu ama mimea yangu itafanya vizuri. Sio watu wengi, lakini kitu tunafanya kama IRA, sana sana tunaendanga mashinani kuongea na wananchi, kuwaeleza umuhimu wa insurance and particularly wale wananchi wa uko chini, huko mashinani. Na saa zingine kama kwa radio, kwa TV, tunakuanga na program mahali tunaongea umuhimu wa insurance na tunaambia wananchi ile insurance ziko. Lakini hatuwezi sema ni kampuni gani inauza hiyo insurance kwa sababu sisi ni regulator. Kitu tunawaeleza, kuna insurance ya mimea. Hata wale watu wanafuga samaki, hata kuna insurance ya kutake care of wale watu wanafuga samaki. So tukiwaeleza sasa, wao ndio wanatakikana waangalie kwa zile risks niko nazo, ni gani inatakikana ninunue bima ya insurance hizo, ikifanyika ndio nifaidike.
Kuna Mkenya kwa hivi sasa anakusikiliza na amesikia IRA, anajiuliza, je, hii pia ni wana offer insurance ama hao ni kina nani? Maybe kwa faida ya msikilizaji yule ambaye anaweza kuwa maybe hana ufahamu, waelezee kwamba IRA ni kina nani?
IRA ni idara ya serikali. Sisi tunasimamia insurance companies na wale watu wote wanauza insurance.
Alright.
Sisi ndio tunawapatia kibali za kuuza insurance. So sisi hatuuzi insurance.
Alright.
Lakini zile bima watu wananunua huko nje lazima zipitie kwetu, tusiangalie, tusikague, tuone zinasaidia wananchi namna gani, ndio tunakubali insurance company wanaenda kuuza hizo bima huko nje.
Ndio. Kwa hivyo nyinyi mko kwa minajili ya kumprotect Mkenya asidhulumiwe na Mkenya vilevile pia asilaghaiwe na insurance companies.
Yes. Yes. Yes.
So kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia hizi insurance companies, kwa hivyo Mkenya pia maybe yuko na maswali yake. Mtajuaje kwamba insurance company kwamba ni ukweli imesajiliwa, IRA wanaijua, na hata nikiamua kwamba naekeza pesa zangu katika insurance company nitakuwa niko salama? Alafu kando na hapo pia kuna kitu ambayo pia mnakizungumzia pia kuhusiana pia na intermediaries. Hawa ni kina nani pia? Maybe tuanzie hapo hivyo.
Kitu cha kwanza sisi ndio tunasimamia insurance companies or zile kampuni zote zinauza bima hapa Kenya, na lazima tunawapatia kibali ya kuuza insurance.
Ndio. Ndio. Right.
Na unajua vile kampuni zinafanya biashara, iwe insurance ama iwe kampuni zingine, unapata kuna wale watu tunaita kama foot soldiers.
Right.
Wale wa huko nje wanaenda wanafanya marketing ya insurance, wao ndio wanaongea na wananchi, wanawaambia kuna products hii za hii kampuni tunauza.
Ndio.
So hata hao watu wanauza hizo bima on behalf of insurance companies, ni sisi tunawapatia kibali ndio waende kuuza.
Ndio. Alright.
Na kuna requirement zile tunataka wa make sure wamezifanya ndio tuwapatie hiyo kibali ya kuuza insurance.
Okay.
So watu wote wale wanauza insurance lazima wapate kibali kutoka kwetu. Hata hawa tunaita intermediaries. Na intermediaries wako aina mingi. Moja, kuna insurance agents. Hawa ni wale wanauza bima on behalf ya insurance companies.
Alright.
Kuna insurance brokers, hata wao wanauza hiyo bima on behalf of insurance companies.
Alright.
Lakini tuseme janga ikitendeka, sio wao wanalipa.
Huyu ni mtu ambaye hajaajiriwa na insurance company X.
Hajaajiriwa na insurance company.
Yaani tu ni broker na vile vile pia ni agent wa insurance company X.
Yes.
Kwa hivyo anaweza kuwa kwamba ni broker ama agent wa insurance company X ama insurance company Y na kadhalika.
Yes.
Intermediaries.
Yes.
Alright.
Na saa zingine unaweza pata mmoja ako intermediary wa insurance company hata nne, hata tano.
Ndio.
Wao kitu wanafanya, wanalipwangwa commission.
Ndio.
Sio watu wanalipwa mshahara kwa sababu sio wafanyikazi wa insurance company. So kama insurance agents wakikuja watakuambia kuna hii product ya insurance company X ndio tunataka uchukue, then wakanakueleza umuhimu wa hiyo bima.
Alright. Okay.
So wakikueleza umuhimu wa hiyo bima, wewe mwenyewe ndio utaona kwa hii bima ni gani nitataka, kwa sababu zitakuwa mingi.
Alright.
Kuna ile ya kama hiyo tumesema ya mimea, kuna ile ya medical, kuna ile ya education, kuna ile ya property, kuna ile ya fire, kuna ile ya floods.
Medical. Property.
Kama hizi floods zilitendeka Nairobi, kuna wale watu walikuwa wamechukua bima na insurance company ziliwalipa.
Alright.
Mkenya kwa hivi sasa ambaye anakusikiliza bwana Titus pale vile anajiuliza, okay, Wakenya wengi wanaogopa because Wakenya wengi wamelaghaiwa na Wakenya wengi kwa hivi sasa wamepoteza pesa zao kwa walaghai ambao kwa hapa nchini Kenya wakijifanya kwamba wao ni insurance brokers, wako na kampuni za insurance na masuala kama hayo. Je, ni kitu gani, yani the five key things that you're supposed to consider before ujiingize katika dili na a insurance company ni kama vitu gani?
Kitu cha kwanza, lazima huyu mtu akuwe na license.
Ndio, the insurance company.
Akikuja kwako,
Utathibitisha vipi kwamba license yake iko sawa?
Tuseme ni agent amekuja kwako ama intermediary amekuambia nataka kukuuzia insurance. Lazima huyu mtu awe na kibali kutoka kwetu ndio auze insurance. So lazima akuwe na license. So kitu cha kwanza utamuitisha kopi ya hiyo license. Na kama una uhakika hii license ni ya ukweli, unaweza contact IRA, either through simu ama uandike email, uconfirm kama huyu mtu kweli Amepatiwa kibali ya kuuza insurance. Lakini kila mwaka kitu tunafanya kama IRA, tukipatia wale watu wanauza insurance kibali cha kuuza insurance, tunawekanga hiyo list ya au watu wameachiliwa kuuza ama wamekubaliwa kuuza insurance, tunawekanga kwa website yetu. So mtu akienda kwa website yetu utaona kama ni insurance companies ndio hawa na zile bima watauza. Kama ni agents, iko na Ziko kwa website.
So website iko na wote, kampuni zote ziko katika website. Alright.
Intermediaries wote tunawekanga kwa website.
So ukiingia katika website ni ira dot co.ke.
utaona www.ira.go .ke.
.ke. So ukiingia katika www.ira.go.ke utaona kampuni zote za insurance na intermediaries zote ziko pale.
Zile zimepatiwa kibali ya kuuza insurance.
So yule mtu ambaye anakuuzia insurance utamuuliza tu kampuni yako ni gani, Akimention wewe una search pale.
Ni gani, yeah.
Kama ipo sawa, kama haipo hapo
Sasa hiyo achana nayo.
wachana nayo, Mwambie tu kwa heri, asante, tutaonana Galilaya.
Wakati mwingine.
Oh, so that is very important by the way. Nafikiri kwa wasikilizaji wengi ni muhimu sana kujua hivyo kwamba mtu yoyote anakuapproach na kampuni yoyote ama intermediary yoyote ile na hujawahi kuisikia, unakwenda kwa ira.go.ke, unapata kuangalia list yote, unamsearch pale, ukimkosa basi unajua kwamba huyu hayupo kwenye listi.
Yani ni faida ya Mkenya kwamba usikuwe mvivu, usiingie tu katika box kabla huja confirm.
Because unawekeza anyway.
So confirm first to know kwamba je, hii insurance company imesajiliwa na IRA?
Yes.
Okay.
Haya, la pili.
La pili, tuseme mimi ni insurance agent.
Ndio.
Na nimekuja kwako na kuambia nataka nikuuzie insurance. Na upate wakati tunaongea juu ya maneno ya insurance, kwa mfano tunajua vizuri sana Kenya huwezi endesha gari kwa barabara bila insurance. Na minimum insurance ni third party. Then mimi ni agent nikuja kwako nikuambie kitu nataka ufanye, nataka nikupatie insurance na ulipe 1,000. We mwenyewe unatakikana ujiulize ni insurance gani hii nitalipa 1,000? Kwa sababu hiyo ni trigger red flag. Hapa kuna kitu haiendi vizuri. Kwa sababu hata ile premium umeambiwa ulipe ndio upate hiyo insurance ni pesa kidogo sana. So unatakikana ujiulize we mwenyewe, hii insurance ya kulipa 1,000 ndio nisaidike huko mbele, tuseme kitu ikitendeka na ninalipa 1,000, hiyo 1,000 ni insurance gani? So lazima hata uangalie ile pesa unaambiwa ulipe ndio upatiwe hiyo insurance. We mwenyewe ukifikiria inatoshea ile risk uko nayo we mwenyewe. Kitu chingine tuseme niko na bima nataka kukuuzia. Tuseme education policy. Hiyo ni ya kutake care of pengine mtoto wako akifika grade fulani ndio imlipie school fees.
Haya, kabla hujaenda pale tu, manake I'm interested na hilo swala la gari na umeuziwa bima ya shilingi 1,000. Hiyo bima ya shilingi 1,000 ambayo unaiongelea, nauliza kwa sababu najua madereva wengi wangependa kujua. Wakati mwingine unaweza kuambiwa kwamba ulipe 1,000 ujishikilie na hilo gari wakati unatafuta Sasa insurance.
insurance.
Ama umenunua ama uko na gari kwa muda mfupi tu, so lipa tu 1,000. Hii ni kama ya wiki ama ni kama ya siku ama is that okay ama?
No, hiyo ni tofauti kwa sababu hiyo ni kama unalipa unanunua insurance ukilipa polepole. Unajua sasa hiyo ni tofauti. Kuna ile nitakwambia ukilipa 1,000 hiyo imetosha insurance ya mwaka mmoja.
Unalipa installment. Nakupata.
Hapo nimekupata sasa.
Hapo sasa ndio Lakini hii ya
Hapo kuna shida.
Because inaruhusiwa hiyo installment iko katika insurance, ndio.
kulipa kidogo kidogo, Na ukiangalia kama life policies mingi inalipwangwa kila mwezi.
Pole pole.
Hiyo imekubaliwa. Lakini sasa ile nitakwambia lipa 1,000 nitakupatia insurance ya mwaka mzima. Hapo sasa ndio kuna shida.
Hapo ndo kuna shida.
Kuna incident ambayo ili happen juzi, hata mimi mwenyewe pia ilinipata, ni kwamba ulikuta kwamba kuna insurance companies zilifungwa abruptly hivi majuzi tu, na ukakuta kwamba hata kuna baadhi ya wenye magari kwamba walikuwa wajui kama zimefungwa hizi insurance companies pale vile, na ukakuta hata wengi wao wamekuwa wakisimamishwa barabarani pale vile na traffic police. Unakuta kwamba unaambiwa, by the way, insurance yako haipo tena, Insurance yako ilifungwa.
haipo kwenye list.
Ushaona, kwani hujakuwa contacted, hujui ama na masuala kama hayo. So in such cases huwa mtu ana deal namna gani? Because unakuta kwamba ulikuwa ushalipa ile premium, lakini unakuta kwamba unalazimika tena kulipa tena.
Ambayo I'm very sure maybe IRA ni kitu ambacho kwamba mnakielewa.
Hiyo ni kitu tunaelewa. Na kitu cha kwanza nataka niseme, tukifunga kampuni tunaambia wananchi.
Alright.
In fact kitu tunafanya tukifunga kampuni, tunawekanga kwa magazeti, tunawekanga kwa website yetu, and we also communicate to the relevant authorities. Tunawaambia kampuni fulani tumeifunga. Na kuna njia tunafuata ndio tufunge kampuni. Hatumwamkangi let's say asubuhi tunasema leo hii kampuni tunafunga.
Tunafunga, ndio.
Insurance Act imetupatia powers na process ile tunafuata ndio tufunge insurance company. I know hiyo issue umesema imekuwa challenge. Tuseme leo umenunua insurance, umelipa premium yako, kesho hii kampuni inafungwa. That means sasa kesho kutwa itabidi utafute pesa zingine ununue insurance. But ni kitu tuseme inaendelea kujadiliwa within the government agencies that going forward tutasaidia wananchi, particularly wale wamenunua bima na iko na muda ndio i-expire, so that wasaidike kwa hiyo wakati.
Namna gani?
Na as time goes by tutaona vile itasaidiwa, kwa sababu ni kitu tumeona ni shida na tunaiangalia na tunaongea na other government agencies, including Policyholders Compensation Fund. Mahali hizi kampuni tukifunga wao ndio tunaachia wa run nazo. Tuangalie vile Wakenya wanaweza saidika.
So does it mean kwamba wale Wakenya ambao walikuwa waliathirika maybe wasubiri watapata compensation ama kutakuwa namna gani?
No, sasa for now hatuwezi sema wasubiri wapate compensation kwa sababu hakuna, let us say, rules ama rules zimewekwa in place to take care of that, but it's something tunaangalia kama regulator na other government agencies tuone vile tutawasaidia. Na I think there is a committee naangalia even the, is it cap 4 or 5, eh? The one on motor insurance, so that we see how can we amend some of the sections of the motor that party insurance so that hao watu wanaathirika kwa sababu insurance yao haikuwa imeexpire, lakini kampuni imefungwa, waone vile watasaidiwa. Lakini for now hakuna kitu tunaweza fanya.
So does it mean kwamba mkifunga insurance company you take over pia the accounts ama kuko namna gani?
Yes.
You take over the accounts.
You take over the accounts.
All right.
Tuseme kama ule mtu alikuwa na claim, tuachane sasa na ule alikuwa amelipa insurance na kampuni imefungwa. Kitu inafanyika, tuko na Policyholders Compensation Fund kwa sababu hawa ndio tunapatia hizo kampuni sasa wasiangalie. So kama mtu ako na claim tunawaambianga waende hapo wa launch claim yao. Na maximum claim utalipwa ni 500,000.
All right.
So wale kuna tuseme imepita the 500,000, hapo ndio kuna challenge, but also is an area tunaangalia tuone going forward vile wananchi ama Wakenya watasaidika.
Let me ask you, kwa sababu kuna Wakenya wengine ambao pia hawana imani sana na insurance, haswa katika masuala ya magari. Utakuta kwamba mtu analipa third party tu ambayo ni bei ya chini mno, na gari lake likipata ajali ama chochote anasema nitashughulikia mwenyewe, kwa sababu ana experience mbaya ya kulipa comprehensive na akapata ajali na akasumbuliwa sana na ile kampuni katika kupata malipo na kureplace gari yake, na kumekuwa tu na usumbufu pale. How does IRA come in, ama mtu kama huyu ambaye anahisi kama ambaye ile kampuni haimtendei haki wakati alikuwa amelipa comprehensive cover ya gari lake na ajali imetokea na anaona kama ambaye sijapata haki hapa? Does KRA come in to help Kenyans?
IRA comes in to help Kenyans, Because kitu tumefanya, one of our objective yetu is to protect the policyholders and insurance beneficiaries.
IRA, yes.
Na huko kwetu tuko na department specifically ya kudeal na complaints, inaitwa consumer protection. So kama unapata insurance inakusumbua na itake kulipa claim, kitu unatakikana ufanye, unatakikana ukuje kwetu ureport. Ukuje na makaratasi yako or the evidence, then from there tutafuatilia na kampuni to find out kwa nini hawataki kulipa hiyo claim.
Hivi sheria za IRA zinasema namna gani kwa insurance companies? Yani from the day Accident imepatikana mpaka nikuwe compensated, nikuwe niko sawa, because ni kitu ambayo nimekuwa nikilipia, zinasema maybe ni how many days? How many days? Because unakuta kwamba kuna insurance company za kuzungusha hata miezi 3, miezi 6. Je, sheria inasema ni siku ngapi ambaye inafaa kuchukua kwa wewe uweze kupata ile compensation?
Sheria inasema vizuri, tuseme ni kama ajali ya gari, investigation imefanywa, report imepatikana, umesubmit all the necessary documents, inatakikana within 90 days insurance company inatakikana iwe imelipa hiyo claim.
Alright.
Yes.
90 days.
Na sasa mkiwa unasema kwamba umejaribu, 90 days imepita na hujalipa, umesema kwamba Mkenya anaweza kuja kwa afisi za IRA akacomplain pale na akasaidika na IRA.
Yes.
So Kenya ni kubwa sana. Mkenya ambaye kwa mfano yuko Mpeketoni kule, afisi iko Nairobi ama kuna afisi Pwani, kuna ofisi kila mahali? You know, Mkenya ambaye yuko tu mahali ambapo IRA labda haiko karibu, what do they do?
IRA ofisi iko Nairobi, hatuna ofisi mahali popote Kenya.
Ndio.
But najua hii financial year tunatakikana tufungue ofisi tatu within the regions.
Okay.
Let us say one kama Western region, moja itakuwa in the Rift Valley na moja itakuwa Coast. But as by now, ofisi zetu ziko Nairobi, uko Upper Hill. But kitu tumefanya ni kama kuna hata kwa website, ukitaka kulaunch complaint, you don't need ukuje kwetu.
Okay.
Ukienda kwa website yetu, kuna tab where utaclick na ulaunch your complaint na uattach documents zako zote. Na pengine ukipata huwezi kuja Nairobi, kitu utafanya we ni kuandika barua, attach hizo documents zako zote na utazituma, tutazifikia.
Duration yenu ni how long? Unajua tena kama IRA mna deal na clients wengi. From ni launch complaint yangu imefika kwenu na kadhalika, inafaa mnishughulikie within how many days, how many hours? Duration?
Once we get a complaint, because vile umesema complaints zinakuanga mingi, but within 7 days we should be able to have communicated to you.
All right.
And also to the insurance company. Because sisi kama regulator lazima tusikie upande wote. Tujue kwa nini insurance company haitaki kulipa hii claim. Na tukipata kuna shida, mwisho tunaweza ita hata meeting, the two parties, mkuje tukae, tujadiliane hii neno, then mwisho tutapatiana direction kama IRA. But kitu inafanyika, na hata nikiwauliza hapa kwa studio, najua mko na gari, mko na insurance. Hakuna mtu ako na policy document, particularly kama ya gari. Wewe ukipatiwa hiyo sticker ya kuweka uende kwa barabara, hiyo umemalizana. Na sasa policy document ndio kuna ile kitu tunaita fine prints. Ile inasema ukifanya hivi, insurance haitalipa.
Kweli.
Sasa hapo ndio kuna shida ya watu wengi. But kitu tulifanya, I think 2, 3 years ago, tulijaribu kustandardize policy document, even tuka instruct insurance companies isikuwe those small, small prints. Hata tukasema the font inatakikana ikue so that ukipatiwa hiyo document, you are able You are able to read.
to read.
So that ujue nimechukua insurance and this is what is covered, na nikifanya hiki, insurance haitalipa.
Mmeinsist sana, by the way, katika ile hali ya kuwaambia Wakenya, ukipatiwa ile document yako ya policy, understand your document, ielewe vizuri. Kwani what are some of the mistakes that Kenyans are doing katika story nzima ya document zao? Because vile mmeinsist ni kana kwamba Wakenya wengi kuna makosa mengi ambao wanafanya wakati wakipatiwa document za policy zao, ikiwe maybe kama ni ya kuprotect mimea, kuprotect mifugo, kuprotect property, magari, medical na other insurance policies.
Unajua kitu cha kwanza vile insurance inafanya, ukiwa na insurance hutakikani, let us say, useme kwa sababu niko na insurance, sitaki kujichunga ama kuchunga mali yangu ama mimea yangu. So tuseme kitu kama insurance ya gari.
Ndio.
Umechukua insurance, wakati ulikuwa unajaza ile Policy, wakati ulikuwa unajaza proposal form, umesema hii gari ni mimi tu nita drive hii gari. Then kutoka hapo umepatia friend yako. Na friend yako ameenda, hiyo gari imepata ajali.
Accident, yes.
Sasa unajua insurance company itakuja ijue nani alikuwa na hii gari, sio Titus. Ni friend yake alikuwa na gari.
Na gari.
Lakini ni we mwenyewe kwa proposal sema, ulisema mimi hii gari ni mimi peke nitakuwa nikiendesha.
Peke yangu nitakuwa naendesha.
Sasa unajua kama hiyo sasa itakuwa challenge kwa sababu insurance itasema we wakati ulichukua hii bima ulisema hakuna mtu mwingine ataendesha hii gari, ni Na hiyo sasa inakuwa challenge.
Ni mimi.
Sasa kama gari, in most cases unatakikana useme anybody who is authorized na wewe anaweza endesha hiyo gari. Even if ikipata ajali ama ikosa accident mahali, insurance company haitaleta shida. Sasa ni ile vitu imeandikwa unatakikana ufuatilie. Sasa usipofuatilia ndio kutakuwa na shida. Ni kama uko na duka mahali na ulikuwa umesema mimi niko na ule anachunga usiku wakati sisi tumefunga duka. Then on the process sasa insurance company that time itakucharge ile pesa kwa sababu umeweka safeguards za kuchunga hiyo mali yako. Then sasa wakati tuseme imeibiwa, imevunjwa, vitu zimeibiwa, then on the process wana realize hata huyo soja hakukua. Na wakiinvestigate wanarealize si eti hakukuwa hiyo siku, hujaikuwa na mmoja. Sasa unajua sasa mtaanza kusumbuana na insurance kwa sababu watakuambia wakati ulijaza hii form ulisema kuna mtu anachunga hii mali yako usiku wakati umefunga. Lakini sasa tumefanya uchunguzi, tumepata hakuna Mtu alikuwa anachunga.
mtu alikuwa anachunga.
Sasa hapo insurance company itaanza kuleta shida, iseme hata we mwenyewe ukuchunga hii mali as much as ulikuwa na insurance.
Oh, labda kwa Wakenya ambao wanasikiliza Radio 47, tukiwa tunamalizia pale, takupatia fursa uweze kutupatia mambo ambayo ungependa kutupatia. Lakini kwa Wakenya ambao wanasikiliza Radio 47 na wewe umekuwa na IRA kwa muda mrefu, changamoto ya Wakenya zaidi kujiunga na bima huwa ni nini ambayo mmesikia kama IRA, na ni vipi tunaweza kushawishi Wakenya waweze kuingia na bima, waweze kulinda mali zao? Najua kuna paka bima ambayo unaweza kutumia hela kidogo tu pale nyumbani kwako, una mali zako, vyombo vyako, fanicha yako, na ukakinga fanicha zako, nyumba yako, na ukachukua bima ya kuangalia pale. Yaani ni mambo ambayo yanasaidia kiukweli, lakini naona Wakenya wengi bado hawajayakumbatia. Changamoto wa nini? Ni kwamba ni elimu ama wa nini?
I think changamoto kubwa sio elimu kwa Wakenya, kwa sababu sisi kama IRA tuna create awareness. Tunaendanga mashinani, tuko kwa radio, tuko kwa TV.
Kweli.
Lakini kitu muhimu sana na tumezungumzia hiyo ni hii negative perception. Vile mlisema hapo mwanzoni that nikichukua insurance pengine sitalipwa. Na kwa sababu watu wengine hawajui kuna IRA, ndio tuseme insurance company ikikataa kulipa hiyo claim, wanatakikana wakuje kwetu, then tuwasaidie. Kitu kingine, huko mwanzoni ilikuwa ni insurance saa zingine haiko affordable and also accessible to the Kenyans. But around 3 years ago kitu tulifanya, tulianza category ingine ya insurance companies tunaita micro insurance. Hii micro insurance inakuwa na bima za wale watu wa huko chini. Hata premium vile wanalipa, wanalipa kidogo, na unaweza lipa vile unapata mapato yako. Sio kama hii premium ingine. So tuko na karibu insurance company sita already tume license zinafanya hiyo micro, na wako na bima ya wale watu wa huko chini. So kitu tumefanya kama IRA, tunafanya creating awareness, na tumeambia hizi insurance companies za micro, hata wao wakienda huko mashinani, waongee na wananchi, wawaonyeshe zile products wako nazo, then wawe able kununua, kwa sababu premium ni kidogo, na vile unalipa hiyo premium utalipa wakati umepata mapato, kwa sababu hao watu wa chini mapato yao, kama sio mimi na wewe tunalipwa mshahara kila mwezi. Unaweza pata leo biashara imeenda vizuri, kesho haijaenda vizuri hivyo. So kuna hizo insurance company za micro.
Target yao ni wale watu Wa chini.
wa chini. Unataka kuchukulia insurance kama ni viti vyako, TV yako pale Mtaani.
TV yako. Hata wale wako na samaki, kuna insurance ya samaki.
Samaki pale.
Hata pete pia, unaona pete ya thamani.
Hata iko.
Nimesikia iko.
Hata iko, hata ya mbwa iko.
Hata simu nini.
Hata simu.
Yani kwa ufupi unaambiwa Kenya kwamba unaweza ku afford insurance.
Unaweza ku afford insurance.
Kwa kulipa pole pole ile.
Pole pole.
Alright.
Unaona hata Wakenya wanachukua hizi simu za kulipa mdogo mdogo. Unajua hizo simu ziko na insurance.
Kweli.
Lakini saa zingine wale watu wanauza hawawaambii hizo simu ziko na insurance. Vile unalipa mdogo mdogo, kuna insurance iko hapo ndani. Ile pesa unalipa, tuseme ni kila siku, ni kila wiki, kuna insurance iko hapo.
Inalipiwa pia.
Inalipiwa pia. Because hawa watu wanauza hizi simu za lipa mdogo mdogo lazima hata wao wajiprotect. So kitu wanafanya, wana make sure kuna insurance, pengine kitu ikitendeka, mwisho watarecover hiyo pesa yao. So with micro insurance tunajua mwisho wale watu wa huko chini hata wao watakuwa able kununua insurance iwasaidie.
Alright. Mimi nasema asante sana Titus Osero kwa kuja leo katika studio za Radio 47 hapa ndipo. Ukirudi kule IRA wasalimie sana.
Nitawasalimia.
Na tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo IRA inazidi kuhamasisha umma kuhusiana na insurance na bima. Bima bora kwa taifa definitely, msikilizaji. Bima ni nyingi.
Bima ni nyingi, kwa hivyo chaguo ni lako by the way. Usione ukipoteza na ilhali unaweza kukinga. Ikuwe ni mifugo, ikuwe ni mimea, ikuwe ni vyombo vyako pale nyumbani, ikuwe ni matibabu. Kuna bima hata siku hizi pia unaweza kujipanga katika safari yako ya mwisho. Ndio ikifika safari yako ya mwisho pale vile, usianze tena kusumbua watu na ma WhatsApp group pale.
It's true.
Umejipanga, kwa hivyo unaenda katika hali ambayo ni ya kupendeza tena zaidi.
Yani wazungu wanasema prevention is better than cure.
Thank you very much.
Usingoje hasara. Unaweza kuikinga leo. Asante sana IRA.